Anadai kwamba yeye amefanya kampeni mikutano mingi kuliko mgombea wetu wa urais na wote tunaomfanyia kampeni. Naomba kumtajia sasa wanaomfanyia kampeni viongozi tu peke yao. Tuna mabalozi 250,000 nchi nzima, na kila balozi ana kamati yake ya uongozi wa watu 10. Kwa hiyo milioni 2.5 ukizidisha mara 10, 250,000 ukizidisha mara 10 ni milioni 2.5. Ukiongeza wao wenye viti wa kamati hizo inakuwa milioni 2.7 milioni. Hiyo ni ngazi moja tu ya uongozi ya shina. Hao kila siku wanafanya mikutano na naomba kura za Magufuli. Milioni 2.7 milioni. Sijazungumzia kamati za siasa za matawi, sijaongeza za kata, sijaweka za wilaya, sijaweka ya mkoa, sijaweka jumuiya za chama tatu, sijaweka kamati kuu. Kwa ufupi, kwa muundo wetu, viongozi wote wa chama, maana hata wabunge ni viongozi, madiwani ni viongozi wa chama, tunafikia watu milioni 11 ukikusanya na mikutano mikuu na kadhalika. Sasa hesabu hizo anazozifanya zinashangaza sana. Halafu akasema eti ana wataalamu wa utafiti na wanamwambia wamekusanya maoni nchi nzima kisayansi, eti atashinda kati ya 65% na 75%. Hakuna utafiti wa namna hiyo, labda mtu ambaye amevaa barakoa kwa muda mrefu. Ama utashinda kwa asilimia 65 au kwa 75. Hata mwanamke akipata mimba ujauzito, ama ana ujauzito au hana ujauzito, hawezi kuwa katikati akawa na nusu ujauzito. Sasa swali la kisayansi, hao wataalamu wako wamekudanganya, inabidi waseme ama utashinda kwa asilimia 65 au 75, sio kati ya 65 na 75. Huo ni utafiti uchwara.